Naibu Rais William Ruto hii leo aliongoza kampeni za Kenya Kwanza katika kaunti ya Makueni, eneo la Ukambani. Ziara yake eneo la Ukambani ikiwadia siku 4 kabla uchaguzi mkuu wa wiki ijayo.
Lakini mimi najua bado tuko na deni yenu ya barabara ya kutoka Emali kuja mpaka hapa Ukia, si ndio? Si ni kweli? Na ndio nilimwambia huyu mrembo wenu anaitwa Terry, nataka nikuje nisimame hapo.
Ruto akionekana kumrushia ndoano kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, akisema atamjumlisha katika serikali yake iwapo atatoa ushindi katika kura ya urais Jumanne.
Mnajua Waswahili wanasema ahadi ni nini na dawa ya deni si ni kulipa.
Naibu Rais anapania kujizolea sehemu ya kura za Ukambani, eneo hilo likionekana kuwa ngome ya Azimio kutokana na ushawishi wa Kalonzo.
Kwa hivyo mtusaidie tarehe 9 William Ruto akuwe president, na hapa Kenya Kwanza tunataka mupatie candidates wetu wa Kenya Kwanza wote.
Wandani wa Ruto walimfokea mpinzani wao kinara wa Azimio Raila Odinga, wakisema alivunja ajenda 4 kuu za serikali ambazo zingesaidia kukuza uchumi wa nchi.
Block ya Ruto ya Mount Kenya, ya huko Rift Valley, ya huko Mara, yote iko intact namna hii, lakini kwa Raila block yake imevunjika. Luo Nyanza yuko nayo, lakini Western Mudavadi yuko hapa na Wetangula.
Tunaomba kwa unyenyekevu musaidie William Samoei Ruto,
Musalia Mudavadi wa ANC akiongeza kuwa Raila Odinga sio kiongozi wa kuaminika, akidokeza kuwa Raila alisaliti eneo la magharibi mwa Kenya.
na tunataka kwa round 1. Semeni round 1. Round 1. Hatutaki tuende kotini, hatutaki tupoteze wakati kotini, hatuna nafasi na pesa za kwenda kotini.
Mrengo wa Kenya Kwanza ukiahidi kupunguza gharama ya maisha na bei ya vyakula. Baadaye Ruto alielekeza kampeni zake katika kaunti ya Mombasa.
Nataka nikuje nisimame hapo.
Giverson Maina, K24, Nairobi.